Moja kati ya ofisi za muziki zilizonivutia na kusema nope, lazima nikuletee leo uweze kuitazama na kuifahamu pia, ni ofisi hii inayosimamia muziki, ambayo hapa ndipo yalipo makao makuu ya lebo ya Next Level Music inayomilikiwa na msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye yuko chini ya lebo kubwa Afrika ya WCB Wasafi. Karibu sana, haya ndiyo makao makuu ya Next Level Music Azatodia, lebo inayomilikiwa na msanii Rayvanny Vanny Boy. Sasa kilichonivutia tu na kusema kwamba hii inastahili kuwa moja kati ya ofisi tano zenye thamani na mvuto wa kipekee Afrika. Kuhusiana na thamani, sikumaanisha tu thamani ya vitu vya ndani, nope, ila nimemaanisha thamani ni kubeba thamani na kuwathamini wale ambao walimpa thamani naye akawathaminisha humu ndani. Najua nimekuacha kidogo. Nataka nikupitishe kila chocho ya ofisi hii ya Rayvanny Vanny Boy. Tuanzie nje, tuzame ndani, tuzipande ngazi na uyafahamu mengi ambayo yamo humu katika ofisi hii ya lebo za Next Level Music chini ya Rayvanny zenye kuvutia na mvuto wa aina yake. Mambo machache tu yaliyonivutia ambayo nitapata kukufunulia ni kuhusiana na appreciation aliyoifanya Rayvanny kwa wale ambao wanaamini wana mchango katika yeye kufika hapo, ama wamemuheshimisha sana kupitia nafasi zao, na hatimaye wengi wakafahamu kuhusiana na msanii anayeitwa Rayvanny siku ya leo. Safari yangu ilianzia moja kwa moja jikoni, na hapa ndipo mziki mzuri wote unaotolewa katika kinywa cha Rayvanny basi upikwa hapa na kukufikia wewe masikioni mwako. What a studio, mpangilio mzuri, color collection, decorations ambazo zilinifanya niamini yes, hii ni moja kati ya ofisi bora sana za muziki ambazo nimewahi kutembelea kwa Bongo Tanzania na Afrika ya Mashariki. Naamini uliwahi kusikia tu kuhusiana na tuzo kubwa ambayo amewahi kuchukua Rayvanny, lakini hapa ndani pia utakutana na tuzo nyingine za kuvutia ambazo hukuwahi labda kuzitazama, lakini ule mpangilio mzuri alioufanya, ile kabati nzuri aliyoitengeneza, ile nakshi za aina yake, basi imezifanya tuzo hizi kuonekana na thamani na zimepewa hakika ile thamani yake. Tuachane na hiyo chapter, ila nikufahamishe tu kwamba kuna picha katika ofisi hii ambazo ukizipitia moja baada ya nyingine, basi utaelewa ile thamani niliyokuambia aliyoitengeneza Rayvanny ili kuwapa thamani waliomthamini na leo Watanzania pia wakamwamini. Tuanze kupita katika picha zinazopatikana katika kuta hizi za ndani ya ofisi ya lebo hii ya Next Level Music inayomilikiwa na msanii Rayvanny. Ukitoka tu jikoni, picha ya kwanza utakayokutana nayo ni ya nguli wa muziki na muasisi wa taarabu nchini Tanzania, the late Bibi Kidude, marehemu Bibi Kidude, moja kati ya icons, alama katika muziki wa Afrika, lakini East Africa akibakia kuwa moja kati ya alama ya kweli ya muziki wetu wa asili, hususan ni miondoko ya pwani, muziki wa taarabu. Lakini pembeni ya Bi Kidude kuna jamaa ambaye wengi wamemuita brother, lakini pia moja kati ya watu ambao kwenye industry wameshikilia historia za vijana wengi sana ambao wao wameshiriki sana kuweza kuwapa platform na kusababisha Watanzania waweze kuwasikia. Moja kati ya media personalities wa muda mrefu na ambao wamekuwa close sana na wasanii wetu ambao siku zote heshima yao imeendelea kubaki. Insha Kali, moja kati ya nguzo muhimu sana zinazopatikana katika Clouds Media. Wakati tunazisogelea ngazi na kuja sehemu moja ya mapumziko hapa, utakutana na picha nne zilizowekwa kwenye frame moja, na hizi ni picha za waandaaji wa muziki Tanzania, manguli wawili pamoja na damu changa mbili. Wa kwanza ni P-Funk Majani, wa pili ni Master J, msema kweli, Mr Black and White, na upande wa chini kuna Lizer Classic ambaye ni official mixing master wa WCB Wasafi, lakini pia kuna S2 Keys Zombie ambaye ni moja kati ya watayarishaji wa muziki mzuri Tanzania, na huyu ni moja kati ya hit makers ama producers waliotengeneza smash hit ya dunia Tetema kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy. Hiyo ni namna ya kutoa appreciation na heshima kwa wale manguli wa muziki. Tunafahamu hakuna msanii bila producer, na ndicho ambacho kimefanyika hapa. Ukisogea kwa mbele unakutana na moja kati ya wajenga hoja, lakini pia moja kati ya watu ambao ukiwaposti tu katika social medias kila mtu atakuja na comment yake. Amekuwa mchangamsha genge sana, lakini ni moja kati ya watu ambao waliupeleka mziki wetu mbali sana na hatimaye kufanikisha mziki wetu kupasua mipaka kwa yeye kuwa kama middleman ambaye ameconnect sana wasanii wa Tanzania akiwemo Diamond Platnumz kufanya kazi na wasanii wa nje. Huyu jamani meneja wa Diamond Platnumz anaitwa Salam SK. So kwenye ukuta Wa heshima ndani ya Next Level Music Headquarters utakutana na picha ya mshikaji wetu Salam SK Mendes. Kuna mtu atasema Salamu atakosaje kwa mfano wa nyumbani kabisa. And by the way, historia ya muziki wa Rayvanny isingekamilika bila kuwemo picha ya Said Fella, mmoja kati ya injini kubwa kabisa iliyotambua thamani na mchango wa vijana wakiwa wadogo na kuweza kuanzisha kempo ambayo hii imekuwa kazi yake ni moja tu, kukuza na kuthamini vipaji vya wasanii wachanga, haijalishi umri bali ni kipaji. Tunafahamu familia kubwa aliyokuwa nayo na aliyoitengeneza na iliyozalisha vipaji vingi. Said Fella anabaki kuwa moja kati ya watu ambao wamekula thamani na wanaostahili kuwekwa katika kuta hizi, maana tunafahamu safari kubwa ya Rayvanny kutoka Tip Top Connection ambayo ni kama vile mapacha hivi na mkubwa na wanaye, then mpaka tukaja kumfahamu na vitu kaa hizo. So Said Fella ni moja kati ya watu ambao wamo katika ukuta huu wa heshima ama kuta za ndani ya makao makuu ya lebo ya Next Level Music chini ya Rayvanny Vanny Boy. Pembeni ya Said Fella utakutana na mmoja kati ya wasanii ambao juzi kati wali break the internet mara baada ya Rayvanny kutangaza kolabo imekamilika. Haikuwa kolabo tu, huenda ilikuwa ni ndoto pia. Kwa muda mrefu inabidi ufahamu kwamba picha ya mshikaji wetu Justin Bieber imekuwa ndani ya makao makuu haya ya Next Level Music, na hapa pia inadhihirisha wazi haikuwa issue ya juzi wala jana, imekuwa ni ndoto yake pia. So kwenye ukuta huu wa heshima pia unakutana na Justin Bieber ambaye amewekwa katika picha yake hapo na kuvimba kabisa. Tushuke chini katika hizi ngazi. Ukiwa unazishuka ngazi kutokea jikoni ama studio ambako tulianzia, utakutana na picha mbalimbali, lakini hizi ni za watu wenye historia zao na icons mbalimbali. Tutaanzia ya kwanza mpaka ya mwisho tutakapozimaliza ngazi. Ya kwanza kabisa anaonekana Biggie, moja kati ya watu ambao historia yao ama ukimtaja jina tu yanakuja masuala fulani hivi ya hip hop, lakini utakapomtaja Biggie ama BIG huwezi kuacha kumtaja the late Tupac Shakur, moja kati ya watu wenye historia kubwa sana na muziki wa hip hop duniani, lakini pia maisha halisi ya mtu mweusi. Ukitaka kufuatilia vizuri ile thamani na tafsiri pana ya kujivunia weusi wako ama uafrika wako, basi utapitia historia ya mshikaji wetu Tupac Shakur, the way ambavyo alikuwa anaweza kutumia muziki wake kuelimisha mambo mengi pia. Speaking of history, ngazi hizi zinaendelea kuizungumzia historia kwa kukutana na moja kati ya manguli na legends walioacha historia kupitia aina ya muziki wa reggae. Hapa ni the late Bob Marley amepangwa hapo ukiwa unashuka katika hizi ngazi pia. I think everybody knows about Bob Marley na mambo makubwa aliyoweza kuyafanya. So ni moja kati ya watu ambao wamepatikana katika kuta hizi pia. Wakati unazishuka ngazi utakutana na picha ya mwasisi mwingine wa muziki wa pop duniani, King the late Mike Jackson, mmoja kati ya alama na inspiration kubwa kabisa ya vijana wengi, lakini pia amewamotivate wengi sana kuweza kuzifata ndoto zao kutokana na historia kubwa ya maisha yake, lakini records mbalimbali anazokuwa anazishikilia pia. Wafalme wanazidi kufatana kuzishuka ngazi hizi za Next Level Music Headquarters, na hapo nakutana na Michael Jackson wa Afrika. Kwa maelezo ya mwanetu Busta Rhymes, anakuambia huyu ndiye Michael Jackson wa Afrika anayeishi, ambaye pia ni moja kati ya watu waliomleta sana duniani mshikaji wetu Rayvanny, ambaye mpaka sasa hivi anasimama kama CEO himself wa lebo anayomilikiwa Rayvanny ya WCB Wasafi. Huyu jamani Diamond Platnumz ni moja pia ya watu ambao ukuta huu wa heshima umewasoma. Historia ya Diamond na Rayvanny, I think tutamaliza saa zima ili kuweza kuimaliza, ila Diamond amepangwa katika ukuta huu wa heshima akifuatana na baba wa muziki wa wasanii wengi sana akiwemo Janjaro, Dogo Janja na wengine kibao pia. Lakini historia kubwa sana ya huyu mshikaji ni kwamba alimwamini sana mshikaji wetu Rayvanny kipindi ambacho bado Watanzania hawajampokea kiasi hicho. So ni katika kujitafuta, lakini mtu anakuthaminisha. Uwezo mkubwa aliokuwa nao wa uandishi ndio uliomshawishi Madi Ali aweze kumwamini Rayvanny, na kama ufahamu tu, Rayvanny alishiriki kwa ukubwa sana na hata sauti zake kusikika kwenye ngoma ya Nani Kamwaga Pombe Yangu. Get to know that. So anastahili pia kupewa heshima katika ukuta huu wa heshima wa kuzishuka ngazi kutokea jikoni ama headquarters za Next Level Music. Alionekana Salam SK, akaonekana Said Fella, na hapa anaonekana mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki ambaye hatua yake kubwa ya kufikia mafanikio yake pia ilianzia kwenye muziki.
Naye ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Rayvanny, akiwa moja kati ya managers wa lebo kubwa ambayo bado inamlea na kumkuza Rayvanny Vanny Boy, lebo ya WCB Wasafi, akisimama kama manager wa Diamond Platnumz. Ni moja kati ya watu ambao wamewapambania sana hawa vijana. Na chini ya Taletale kuna kipicha fulani maarufu sana kimewahi kukaa sana kwenye screen saver za watu wengi pia. Hiki ni kipicha cha mtangazaji pendwa sana, mimi naweza kumuita chaguo la watu, The Best Feti, moja kati ya watangazaji wazuri sana ambao huyu ni moja kati ya watu ambao walimleta kabisa duniani Rayvanny kutokana na yeye kuweza kumpatia nafasi katika competition mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika chini ya Clouds Media na hatimaye kumpitisha. End of the day Tanzania ikafahamu kuna kijana wa Kinyakyusa, Mnyakyusa fulani mwenye uwezo mkubwa sana wa kuchana. And of course tunafahamu uwezo mkubwa wa Rayvanny katika upande mzima wa freestyle, achana na upande ambao amekuwa mzuri na mbobezi upande wa kuimba right now. So Feti ni moja kati ya watu ambao wamepewa heshima yao kubwa sana katika ngazi hizi za kupanda na kushuka kuingia jikoni ama sehemu rasmi inayotengenezwa mziki kutoka hapa Next Level Music Headquarters. Huenda kama ni moja kati ya watu ambao hupenda kutembelea ofisi za wasanii Tanzania na Afrika, utakuwa umewahi kukutana na picha hii pia. Ni picha ya moja kati ya waasisi pia na manguli wa muziki ambao watakumbukwa miaka nenda rudi kutokana na dramas mbalimbali, lifestyle zao, mbali na muziki wao ambao uliwagusa wengi. Huyu ni the late Remmy Ongala. Nikitaja hivyo vijana fulani hivyo miaka ya 80 na nane na ngapi na ngapi humo kati tumekuta ngoma zake zinaendaenda na vitu kaa hizo. So Remmy Ongala ni moja kati ya watu ambao picha zao kama utakuwa unashuka basi kutoka katika hizi ngazi utakutana nayo wakati unaenda mapokezi huku, lakini kama utakuwa unapanda itakuwa ni picha ya kwanza kabisa ya legend kuwekwa katika kuta hizi ambazo zinapandisha kwenye ngazi za kupanda kuelekea studio ambapo unatengenezwa mziki mzuri kutoka hapa Next Level Music Headquarters. So kama utakuwa unaingia basi utapokelewa na tuzo ya BET, tuzo pekee na moja Tanzania katika historia ya taifa hili tangu lianzishwe. Hii ndio tuzo ya kwanza kupokelewa Tanzania na ndio yeye anaimiliki kama msanii wa kwanza Tanzania kupokea tuzo hii kubwa inayotolewa na Black Entertainment Television BET, ambapo hii ilikuwa ni mwaka 2017. Imetengenezewa mazingira ambayo ni mazuri sana, kabati moja hivi la kwenda, alafu pembeni kuna frame picture ambayo imejumuisha picha zaidi ya 12 zinazoonyesha washiriki wengine pia ama washindi wa tuzo hizo kwa mwaka huu ambao Rayvanny alichukua tuzo hizo mwaka 2017 na kuliwakilisha taifa vyema kabisa, na historia yake basi imebaki kusimama vizazi na vizazi na itaendelea pia kusomwa. So unakaribishwa na picha hizo, lakini pia unakaribishwa na tuzo hiyo ambayo huenda imethaminishwa sana hivi na hata sehemu iliyowekwa pia ina deserve, na nilipenda pia, ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia ile kinoma noma. So hapa ndo unakamilika ule msemo wa washindi, maana utembea kwa washindi na ndege wafananao ndo huruka pamoja na vitu kaa hizo. So pembeni hapa kuna picha za washindi wengine wa mwaka 2017 BET Awards akiwemo Justin Bieber, T.I., Chris Brown, Drake, Migos, Lil Wayne, Kanye West, tumeona Alicia Keys na wengine kibao pia ambao wanaonekana hapo, na ukithrowback kwenye 2017 BET Awards, basi hii ndio historia ambayo Tanzania pia iliweza kuiacha. Mbali na mazuri ambayo yapo hapa ndani, uzuri wa mazingira, jengo, usafi wa eneo na kila kitu pia, niambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kutoka Next Level Music Headquarters ambacho wewe umekishuhudia wakati hii inapita pita kukuelezea mazuri ya humu ndani, lakini pia utatuambia ni ofisi gani nyingine ya muziki ambayo unatamani kuiona muonekano wake ambao umepata kuisikia kwa muda mrefu. Tuambie hapo chini, sisi tutakufanyia kazi na kukuletea updates each and every day. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa my producer, man behind the camera, Mr. HD himself, anaitwa Director MK. Follow at Instagram at Director MKTZ. Kutoka Next Level Headquarters, we got no time to rest, no time to waste. Hatuuzi sana chai, we out here.